Bana, mambo vipi mzee?
Mambo fresh ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba, au wanapenda kunita kwa jina lingine Muha ni Kikoko.
Muha ni Kukoko.
Muha ni Kikoko, ikikoko ni tambwe.
Maana yake nini?
Maana yake Muha ni Kikoko, maana yake Muha ni mnyama. Kikoko ni tambwe, maana yake mnyama ni simba. Kwa hiyo mimi ni simba.
Bwana, pole sana kwanza kwa matokeo.
Matokeo mimi nimeyapokea tu fresh yani kwangu.
Matokeo fresh tu.
Kwangu mimi matokeo nimeona ni fresh kwa sababu naona ni kama ni laana hii.
Kwa nini ni laana?
Hii ni laana kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu waliotoka Kigoma kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Sawa, mimi nimetoka Kigoma kwa miguu nikiwa na mdogo wangu mmoja ambaye sasa hivi ametoka kwa hasira baada ya mechi kuwa imekuwa ya kipuuzi. Sawa, ameenda nyumbani kupumzika. Mimi nimetoka Kigoma tarehe 2, sawa. Nimeingia Dar es Salaam hapa tarehe 25 kuja kusherekea ubingwa, kuja kuisherekea timu yangu, timu kubwa, timu yenye hadhi ya Afrika, sawa. Lakini cha ajabu mimi nafika katika uongozi wa klabu yangu ya Simba, wanasema kwamba uongozi kwamba sisi hatutambui ujio wako, sawa.
Ulimuona nani?
Mimi niliwaona, yani nimefika nani klabuni kabisa, na mimi nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari, sawa, kuanzia Kigoma mpaka naingia Dar es Salaam.
Mechi imeisha, mmepasuka, sio? Mechi nyingine tarehe 25 Kigoma. Unajiandaaje kurudi Kigoma uiwahi ile mechi na uwepo kwenye mchezo huo?
Mimi safari yangu inaanza kesho tena kwa miguu, kwa sababu nilikuja naamini kwamba nakuja kupata nini mafanikio, na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimebeba mimi kwa niaba ya kumaliza shughuli ya hii mechi ya leo, kwa sababu uongozi haukunipokea, nimetulia navyo tu guest, sawa, nimekaa navyo tu guest, kwa hiyo havijafanya kazi aina yoyote, ndio maana unaona matokeo mabovu kama haya hapa. Lakini kwa sababu nishaka kwenye vyombo vya habari, nishaongea kwamba lolote litakalotokea mimi niko tayari kulipokea. Nimekuja kwa miguu, nimesaidiwa na mashabiki wa Simba barabarani, nimefika uongozi wa kunipokea, ukanikana kwamba unitambui. Nasema hivi, kesho safari yangu inarudi tena, tarehe 4 naanza safari ya kurudi Kigoma kwa miguu, chafu tatu. Ila uongozi wa Simba uwe makini, uwahi Kigoma uende ukatengeneze umoja. Matawi ya Kigoma yana umoja. Usishangai tena Kigoma yakatokea kama aliyotokea leo hapa Dar es Salaam.
Ehe. Yanaweza akatokea kama haya tena?
Kama haya tena kwa sababu Kigoma hakuna umoja, uongozi yani wa matawi ya Kigoma ni wanakaa kimajungu majungu, uchawi uchawi. Ndio maana hata unaona sisi hatuna hata timu ya ligi kuu, kwa sababu kila jimbo, kila kata inataka yenyewe ndio ipeleke timu ije kushika ligi kuu. Kwa hiyo ni kurogana tu.